Hiyo batani kwa ajili ya kuwasha na kuzima, kwa ajili ya kustati, kwa ajili ya kuzima, ni kwa ajili ya kuistore hii mashine kwa ajili ya kutengenezea chakula cha kuku wetu. Kwa hiyo manake hapa gharama yake ni nafuu, pia ufundi na kuistore pia na kuinunua. Kwa hiyo yule mfugaji ambao unataka kufuga kuku kwa kisasa usihangaike. Wewe unaangalia YouTube hapa, unaweza ukaangalia namba ambazo ziko kwenye YouTube ukatupata sisi na huyu mwenye mashine pia. Ubarikiwe.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Mara nyingi tunapokea maswali ya watu wakiuliza ni aina gani ya mashine ya kutengeneza chakula cha kuku, yani vile pelletizer au mashine ya kutengeneza chakula cha kuku ambacho kipo katika hali ya punje punje. Maswali yanaibuka ni aina gani ya mashine, je, ni gharama shilingi ngapi? Itahitaji niwe na umeme wa aina gani, wa kiwandani au pengine wa nyumbani, nitazalisha chakula kiasi gani, pengine kwa siku au kwa masaa, nahitaji vifaa gani katika kuifunga ile mashine, na tahadhari gani nichukue wakati nanunua mashine na wakati wa kuifunga mashine yenyewe na hata wakati wa kuiendesha. Maswala haya yote tunaenda kuyaeleza katika kipindi hiki maalum ambacho tunakuletea ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na utengenezaji wa chakula cha bei nafuu, kwa sababu gharama za chakula kwa wafugaji wote, iwe unafuga samaki, kuku, bata, kanga ama ndege wa aina yoyote ile, utakutana na gharama kubwa sana ya chakula. Ni vizuri sana kuzalisha chakula wewe mwenyewe, kwa sababu pia utaweza kumonitor au kuhakikisha kwamba unadhibiti ubora wa chakula chako. Chakula ndio kila kitu katika ufugaji. Tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Hakikisha unatuuliza maswali kwenye comment section, na hakikisha una subscribe na like na kushare video hii. Ikumbuke leo tunafunga mashine ya kusaga chakula cha kuku ambacho kinakuwa katika hali ya punje punje, yani pellets. Na tunafunga mashine inayotumia umeme mkubwa, yani umeme wa 3 phase, na mashine hii ina uwezo wa kuzalisha kilo 300 kwa saa. Tayari tulishavuta umeme baada ya kuomba kupitia TANESCO, wameshakuja kutusurvey, baada ya kutusurvey walikuja wakatufungia umeme. Na gharama za ufungaji wa umeme kwa ujumla wake kuanzia survey mpaka kuhakikisha kwamba tunapata mita ilitugharimu takriban shilingi 950,000. Hizo ni mita peke yake, mita ya 3 phase. Sasa hapa kazi ya leo ni kuhakikisha kwamba tunatoa umeme katika ile main circuit. Unaona, kwa hiyo vifaa tunavyohitaji ni vifaa gani? Lazima tutakuwa na circuit breaker kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pale kunapokuwa na shida ya umeme, hiyo circuit breaker inaweza kukata umeme au pengine isilete ajali. Lakini pia tunakuwa na contact, hiyo utaelezwa baadaye, na relay utakuja kuziona katika video hii, na tutahitaji cable ambayo ni ina unene ambayo inaitwa mud cable. Lakini pia tunahitaji pipe, nitakuonesha pipe ambayo tunaitumia kama conduit ambayo tunafichia waya ule usiweze kupata michubuko. Unaona, baada ya hapo, baada ya kuchimba ule mfereji tulipitisha waya ndani ya tulizamisha pipe ya maji yenye inchi 3, alafu baada hapo tukaingiza waya. Ule waya tukaingiza ule ndani ya pipe hiyo kama unavyoona hapa, ina maana inaingia ule waya amadi cable inaingia ndani ya pipe ya maji. Unaona? Ehe, unaona inavutwa yote kwamba inaingia ndani. Hii itaepusha unyevunyevu na hatari ya umeme. Kumbuke huu ni umeme mkubwa ambao ajali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo tunachukua tahadhari zote kwa sababu baada ya kuhakikisha kwamba tumefukia hii pipe ambayo ina waya ndani yake, baadaye tutakuja tuweke sakafu ama floor kuhakikisha kwamba kuna kwa salama kwa watumiaji. Kama ulivyotizama hapa, itafungwa vizuri, na endelea kutizama mpaka mwisho kila hatua tunavyofanya, tahadhari tunazochukua na vitu vya msingi unaweza kufanya. Hata ukimuita fundi lazima uwe na mawazo ya kufanya. Lakini pia uzuri, tutatoa mawasiliano ya mafundi ambao wanafunga hii mifumo ya mashine mbalimbali. Tutatoa mawasiliano hapa mwishoni ili uweze kuwasiliana nao na kuweza kupata msaada pengine wa kufungiwa mashine. Lakini pengine unahitaji mashine, haya yote utaweza kuyapata kwa namba za simu ambazo tutaweka hapa baadaye. Huu ni umeme wa 3 phase ambao ulishaingizwa kwenye hili banda, na tayari kwa siku ya leo tupo katika kazi ya kuingiza umeme kutoka kwenye main switch uingie kwenye mashine yenyewe, na umeme unaingia moja kwa moja, japo kuna sehemu ya push button kama nitavyokuonyesha baadaye kwamba kuna push button, kuna contact, kuna relay, Kuna mud cable, unaona kuna circuit breaker na haya mambo yote, kuna conduit ambayo ni pipe ambayo kama ulivyoona hapo. Sasa twende tuangalie kinachotokea ni nini kwa vitendo. Tunataka kufunga hiyo ni switch ya Push button itakaa hapa.
Hii ni push button. Kwa ajili ya kuoperate contactor ambayo inafungwa hapa ili iweze kuoperate hiyo mashine, sababu hii mashine ni ya 3 phase.
Okay.
Ni mota ambayo ni horsepower 7.5.
Sasa.
Kwa lazima kuwe kuna contactor kwa ajili ya kuwasha hii, kwa sababu hii inakuwa ina terminal tatu. Inaenda phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu.
Okay.
Fungua pale tutaziona ambazo phase hizo zinakuwa ziko hapa kwenye hii contactor, na kuna phase ya kwanza, phase ya pili na phase ya tatu ambayo inatoka kwenye overload. Hii pia kuna phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu, ambao sasa hii contactor ili iwake yenyewe inahitaji hii push button.
Okay.
Hii hapa ni kama switch inakaa hapa
Okay. Aha. Okay. Okay.
Kuzima na kuwasha.
uweze kuwasha na kuzima kwa ajili ya kuicontrol hii contactor iweze kushika, iweze kuruhusu power kwenda kutoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaanza sasa kuinstall.
Kuisto sasa. Hii contactor ina sehemu ngapi umesema?
Ina contactor yenyewe inakuwa na option mbili.
Ina sehemu ya?
Option ya kwanza ni kwa ajili ya kupitisha zile three phase ili kwenda kuwasha, na option ya pili ni kwa ajili ya kuiwasha yenyewe. Yaani yenyewe lazima iwake alafu ndio ifanye kazi. Ina switch na ina sehemu ya coil. Hii switch inaingiza phase tatu. Phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu, ambayo yenyewe inaruhusu, ndio maana ile moto inaitwa za three phase kwa zake za kula phase tatu. Option ya pili ni hii hapa ya coil ambayo ina A1. Kisha ingiza hapa, sababu hii ina 220 hadi 230, maana yake ni single phase. Ingawa kuna zingine za three phase pia. Huko three phase na huko three phase, lakini hii huko three phase, huko ni single phase ambayo ni 220 ambayo ina A1 na A2. Sasa ukishaingiza hapa umeme ya single phase, hii itatengeneza hii ukishaweka hapa power single phase inakuwa inatengeneza smoke. Ukishatengeneza smoke inang'ata, inavuta kwenda ndani. Kishavuta kwenda ndani, hii umeme uliokuwa hapa juu utapita kwenda hapa ili moto uende kufanya kazi. Lakini kazi hii inategemeana na hii push button hii ambayo tutakuwa na kipande karefu.
Kwa hapo umeme utatoka kwenye contact utaenda kwenye, ili ifanye kazi itahitaji push button ambayo inaenda kufungwa hapo.
Utahitaji push
Naona kipande hapo kwenye betri yako hivi.
sidhani. Inahitaji push button. Wakati push button hiyo ina switch aina mbili.
Au kata nitushushe kidogo hapa kulingana na bora tuipunguze huko.
Okay, sawa.
Maana tupa kuna
Inakuwa na switch mbili. Inakuwa ina yenye rangi nyekundu ambayo ya kuzima, inakuwa na hii kwa ajili ya kuwasha. Wakati hii inaitwa normally open, kiufundi hii inaitwa normally close, ambacho na contactor yenyewe na yenyewe pia inakuwa ina normally open, lakini kuna contactor zingine zinakuwa za normally open na normally close.
Okay.
Lakini kwa mfumo kwa sababu tunafunga direct online, tutakuwa tunatumia tu hii normally open, hii inaweza cooperate hiyo kazi.
Okay. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona hapo, kuna vifaa ambavyo vimetajwa na vya muhimu sana wakati unafunga mashine yako hii ya kuzalisha chakula cha kuku au mifugo kwa ujumla wake, yani hii mashine ambayo inatumia umeme wa 3 phase.
Kumbuke utahitaji circuit breaker ambayo inagharimu takriban shilingi 80,000, lakini pia unahitaji contactor ambayo hiyo contactor ni shilingi 80,000 ama 70 kutokana na eneo ulipo. Lakini pia kuna relay ambayo ni kama shilingi 30,000 hivi. Lakini pia utahitaji push button ambayo ni shilingi 15,000 mpaka 20,000 kulingana na mahali ulipo. Hivyo vifaa vya msingi sana ukumbuke utavihitaji wakati unataka kufunga mashine yako. Kama ulivyoona na kama fundi alivyotueleza hapo, vifaa hivi ni vya msingi sana. Tuendelee kutizama ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na ufungaji wa mashine ya kuzalisha au kusaga chakula cha kuku. Ndugu mtazamaji, ikumbuke kwamba utahitaji pia waya mgumu ule mweusi ambao na nyaya nene ndani yake ambayo inaitwa mud cable, na huo ni imara kiasi kwamba unaweza kupitisha umeme hasa wa three phase. Lakini pia utahitaji kuwa na conduit, sehemu ya kupitisha ile waya ili usiweze kupata unyevunyevu, na sisi tumetumia pipe ya maji, zile pipe nyeusi za maji ambao kila mita kwa huku tulipo ni kati ya shilingi 1700 mpaka 1800. Pengine una swali kuhusiana na video hii, andika chini ya video hii tuweze kujibu. Mara baada ya kumaliza kufunga kuingiza umeme katika ile contactor na relay kama ulivyoonyeshwa kupitia kwenye hiyo start button au push button. Sasa tunapima umeme kuangalia kama umeingia kwa kutumia hiyo tester. Kama unavyoona hiyo mita inapima, na kama kuna kasoro yoyote lazima irekebishwe kabla hujaunganisha mashine. Hiyo swala msingi. Bila hivyo utaiunguza mashine yako, utapoteza pesa nyingi. Kumbuka kwamba mashine inaenda mpaka milioni 4 hii ya three phase. Sasa wewe tena unaunganisha hivyo ovyo ovyo, unaipigisha short motor, utakuwa umepata hasara. Kazi yetu inayofuata hapa ni kuhakikisha tunafungua eneo la mota ambayo inasukuma mashine yenyewe. Tunafungua pale ili kuhakikisha kwamba tunaunganisha umeme sasa kutoka kwenye relay ambayo tumeshaikagua vizuri, tumekagua contactor, tumekagua pia push button, umeme unaingia vizuri, mfumo uko vizuri. Sasa tunahakikisha kwamba ule umeme sasa utakuja kuingia kwenye mota. Mota ndio inapokea umeme ili iweze kuzungusha, ili kuzunguka na kuzungusha kinu ambacho kinasaga chakula kutengeneza pellets. Sasa hapa ndio kazi inayofuata. Tazama hatua zote za msingi na tahadhari zote ambazo tunachukua wakati wa kuunganisha umeme katika mashine moja kwa moja.
Ya kubebea, labda unataka kuihamisha huku. Nataka kuhamisha mota hiyo kuweka sehemu nyingine, unabeba hapa.
Okay.
Kama unatumia crane, tuseme crane.
Kama crane unaibebea hapo.
Nabebwa wala haiongezi kitu chochote.
Kwa hiyo hii haiongezwi oili ama kitu gani? Okay.
Familia
Ni umeme kama umeme tu.
Ni umeme.
salama. Imekubali. Imeshika.
Nimekubali hiyo sumaku imefanya kazi sasa, sio?
Mjomba.
Hapa sasa ni
Ndio ulikuwa unaelezea ile.
Habari kiongozi, habari ya miaka mingi.
shapata usumaku sasa. Kwa hiyo hapa sasa tulishaunga.
3 phase, phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu.
Kuna mwalimu wa Mseven hapa amekuja kuchukua risiti.
Kuna hii huku nyuma ndo kama sisi nilishakwambia kwamba single phase inakula huku nyuma. Ndio maana ukiangalia unakuta kuna 220, 200 hadi 230, kwa maana yake ni single phase ambayo nimechukua phase moja nikaipeleka hapa,
Ilikuwa ni ya kesho. Risiti.
alafu nikachukua neutral kwa sababu hii mashine yetu inatumia 3 phase, kwa hiyo neutral imekuja kwa ajili ya kuwasha tu hii contactor, huku inaweza phase tupu. Kwa hiyo nikachukua hii neutral nikaipa kwenye A2.
Maana vifaa ambavyo vilifika vilikuwa vya hiyo bei.
Kwa maana yake phase inavitoka hapa kwenye power, inavitoka hapa.
Ile siku ya sherehe ile siku tulienda.
Sasa kama imetoka tu kwenye source, imeenda imezunguka kwenye switch, imerudi. Isharudi na inakuwa kwenye normally close namba 13 na namba 14. No, normally open. Normally open 13 14 na inapita kwenye switch pia normally open, hii normally close. Kwa kisha fanya mzunguko wako tayari imeshakamilika tayari. Power inapotoka hapa inapita kwenye hii switch. Kisha kutoka kwenye hii switch inakuja kuwasha hapa A1. A1 ni coil ambayo inachukua usumaku kwa ajili ya kung'ang'ania hii switch iweze kupita power. Kwa hiyo ukibonyeza hapa tayari ishatengeneza usumaku, imevuta. Kwa maana yake hii power hii ukiipima huku chini unaikuta ipo. Kwa maana yake inakuwa inatoa kwenda kwenye road. Ukibonyeza hii nyekundu inakuwa imezima kiasi kwamba hii power hapa haiwezi kupita. Kwa hiyo unabaki unakuwa hapa una operate mashine yako, unawasha, unazima. Unawasha, unazima.
Okay. Kabla ya kuingiza umeme katika mashine yako, hakikisha kwamba unaikagua mashine yako kuangalia kama iko sawa.
Tunavyotest motor, tunavyoitaka kuipa power, lazima tuiangalie motor kama iko free.
Mjomba,
Free ni kuzunguka hii rota yake hii
unatembea mjomba tumtolee.
Okay.
kama inaweza kurotate. Maana muda mwingine unaweza kukuta kumbe mota imechukuliwa imekaa sana ndani, imeshika kutu zile bearing zake, haiwezi kuzunguka. Kwa maana yake ukiipa phase hivyo hivyo, umeme natamani kuzungusha yenyewe haitaki, imeng'ang'ania. Kwa hiyo unaweza ukachoma mota. Kwa hiyo cha msingi unaangalia kwanza mota kama iko free inaweza kuzunguka, unaweza tu kugusa tena mkono tu hivyo ukazunguka ukaizungusha. Kwa maana kama inazunguka hivi kwa mkono, maana yake iko free. Wewe ukipata power inaweza ikazunguka tu vizuri.
Okay.
Na test kwanza, maana yake ukiiwasha hivi hivi kama imeshika ile bearing imeshika ina kutu, inakuwa haiwezi kuzunguka. Kwa hiyo sio kuzunguka, umeme umefika unatamani ufanye kile kinachotakiwa, ile yenyewe haitaki kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa overheat. Ikiwa overheat inachoma hizo coil tena, unakuwa tena mota mpya, unakuwa tena umeiua. Kwa maana ikiwa inazunguka, ukiona unaweza kuzunguka kwa mkono hivi, kwa maana ikipata umeme sahihi unazunguka tu bila shida yoyote.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa tuna kuangua ile armored cable tunaichubua na kuhakikisha kwamba tunaingiza hiyo cable ya umeme sasa ambao umetoka kwenye hizo contactor mfumo wa awali kama tulivyokueleza. Sasa ndio inafungwa katika mota kuingiza umeme, na baada ya kuikagua mota yenyewe au mashine kwa ujumla wake, ili kuingiza umeme tuwe na uhakika kwamba tuko salama na mashine iko salama. Hapa ndio umuhimu wa kuwa na fundi ambaye ni maridadi katika kazi hizi. Inapimwa coil kabla ya kuingiza umeme. Kuna tahadhari za msingi sana za kuchukua kabla ya kuingiza umeme. Bila hivyo utapoteza mashine na utaingia kwenye hasara kubwa.
Kwa hiyo lazima upime coil kwanza. Kuna kitu kingine cha muhimu.
Resho.
Ukiachana na kuiangalia hii rotation yake kama inazunguka, nyingine lazima uangalie na nini?
Mjomba. Huyo teacher huyo ni ukamu nani sawa?
Uangalie coil. Hizi ni coil ambazo ziko humu ndani ambazo zinapokea power.
Huyo teacher alisikia aje nini?
Je, ratio yake ni sawa?
Alikuwa analewaga 39 akaleta 35.
Kwa hiyo kama utakosa kuijua ratio ya hii, ikiwa imezidi moja inapima 18, nyingine inapima 9, maana yake ni short circuit.
Kuwa 39 akaleta 37, akabakiza 10,000 akasema ataileta.
Sasa kama ni short circuit ikiingiza power inapiga inaungua.
Mjomba.
Okay, mota.
Mota inaungua. Kwa hiyo lazima ujue upime kabisa kati ya phase na phase lazima inapima iko.
Ndio.
Okay, zilingane.
Kama ilingane, kama hapa inapima 3 na hapa na phase nyingine ipime hiyo hiyo
Nikasema na mimi nimesema nikawa vile vile
3.
3,
hapa yuko
Okay.
na hii na hii inapima hiyo hiyo
Sasa na yeye nimjuaje ni vipi?
3. Watu kipimo kinazingua.
Nimwambia mimi nataka nije huko, akaniambia panda gari tutasubiri hapo utarudi.
Lakini lazima ipime ratio yake zifanane
Okay.
Mimi na usafiri moja kwa moja.
zote. Lakini ratio ikiwa ikikosana huku, mfano umepima na hii imepata 10, hii na hii imepata 3.
Panda gari kufika ile 300 400 nikamwambia
Kwa maana ratio yake haiko sawa.
Okay.
Kwa hiyo bado inakuwa moto bado ina hitilafu. Na nyingine unapima kati ya body na phase pia.
nisaidie gari. Hamna.
Okay.
Nikipima hapa, hii ni body, body kwa body.
Ananiambia eti yupo mara ukifika niambie nini, panda gari ukipanda ndio niambie nije
Nikipima na hapa maana yake ni body na zile waya za ndani.
Okay.
nikupokee.
Kipimo kimenyamaza, maana hivi vitu havina mawasiliano, ndio vinatakiwa hiyo hivyo.
Sasa wewe ukimwambia fundi atatoa.
Inatakiwa
Isiwe na mawasiliano kati ya hii bodi na zile waya zake mule ndani.
Okay.
Kama hivyo wafundi wote akatoa hata ukimwambia.
Ndio maana tunapima hii. Kinyamaza hivi, inanyamaza hivi. Ila tuchukulie mfano sasa. Nimepima hii bodi.
Haya. Haya mjomba. Haya.
Nimepima hii bodi. Sasa na ashumu hapa ni kama hii coil hii. Ikapima hivi ikalia. Maana ni short circuit hiyo, ni hairuhusiwi kuingia umeme.
Okay.
Maana ukiingia umeme na hii bodi itakuwa na umeme.
Okay.
Kwa hiyo maana inaweza
Sasa
Short circuit.
ikapiga.
short circuit
Kwa hiyo maana kama hailii isitakiwe isilie.
inatakiwa isilie ukipima.
Maana kutokulia huko ina kipimo kinatuambia kati ya bodi na hizi waya hawa watu hawana mahusiano kabisa. Ndio natakiwa hiyo hivyo.
Okay. Yes, sawa kabisa.
Nizime breki mara moja.
Hujazima?
Tunaelekea kuhitimisha kazi yetu. Hem, tutizame, tutatest mashine yetu, tutawasha mashine, tuangalie inakuwaje, inafanyaje kazi, mambo gani ya msingi sasa baada ya kuwa umefunga utazingatia, na mawasiliano tunaweka hapa hivi punde. Kwa usalama wetu wenyewe wakati wa kufanya kazi tulizima circuit breaker. Lazima uzime pale kwenye kazi ya circuit breaker au main switch, utazima ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama, kwa sababu ukishika nyaya wakati umewasha circuit breaker utapigwa shoti na huenda ukapoteza maisha. Ni ajali kubwa sana hiyo. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kufunga na kufanya installation yote na kupima kila kitu, tumeenda kuwasha hiyo circuit breaker, na hapa tunaenda kuonesha kazi imefanikiwa au imefeli.
Dereva tu. Hii ni tofauti.
Sasa ilikuwa nani? Hapo nirudi tena.
Kwa hiyo nawasha.
Inawashwa hapo. Hapo maelezo labda chakula cha kuku.
Kwa installation yetu ambayo kutoka mwanzo tumeanza sasa hivi tumefikia mwisho, ni mashine ya kutengenezea vyakula vya kuku. Wale kuku ambao wanafugwa kisasa. Sasa hizi miji imeendelea sana kiasi kwamba huwezi kupata mtu amepeta mchele wake nje kumbe ukazipata kuku akala. Na vile vichaka ambavyo vilikuwa vinatunza wale wadudu kwa ajili ya kuku sasa hizi havipo tena, vimejengwa nyumba. Kwa hiyo sasa mashine hizi ndo zinasaidia kuchakata vyakula, ambapo kuku unawafungia ndani, umewajengea banda vizuri, wanaweza wakala wakashiba wakanenepa na kuwatibu wakapata afya njema. Kwa hiyo tumeanza mashine yetu hii kuistore kuanzia kwenye socket breaker kule, tumevuta waya za 3 phase hadi kwenye contactor kama mwanzo tulivyoeleza, tumestore kuja kwenye switch, imetoka tena kwenye contactor kwenye overload, imekuja kuwasha hii mashine yetu hapo. Hiyo batani kwa ajili ya kuwasha na kuzima, kwa ajili ya kustart, kwa ajili ya kuzima, ni kwa ajili ya kuistore hii mashine kwa ajili ya kutengenezea chakula cha kuku wetu.
Start button.
Kwa hiyo manake hapa gharama yake ni nafuu, pia ufundi na kuistore pia na kuinunua.
Na inapatikana wapi?
Kwa hiyo yule mfugaji ambao unataka kufuga kuku kwa kisasa usihangaike. Wewe unaangalia YouTube hapa, unaweza ukaangalia namba ambazo ziko kwenye YouTube ukatupata sisi na huyu mwenye mashine pia.
Njoo Aje Farm. Njoo Aje Farm.
Ubarikiwe.
Asante sana, asante sana. Majina yako tafadhali.
Naitwa Tobias Cletus Mohamed ndani ya Neli Electrical Service, ndio tunafanya hizi kazi. Pia kuna engineer.
Naitwa Evodius Kakobe.
Wote tunafanya kazi hii ya kutengeneza mashine tofauti tofauti za 3 phase, za single phase.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake.
Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.